الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Said Muhsin Ibn Said Ali Badawi Jamalul Lail, ikiwa ni mara yake ya kwanza kufika maeneo haya ya Mongoroma, na leo Mwenyezi Mungu amempa taufiki kwamba kutakuwa na ufunguzi wa darasa hapa. Al-Habib atafungua darasa hili pamoja na ndugu zetu hawa, murabbi wetu wako hapa, na Al-Habib Said Abdul Qadir Ibn Said Ahmad Al-Muhajir, na Sheikh Isa murabbi wetu yuko hapa, Ibn Jafar wako hapa, na Sheikh Ahmad yuko hapa, na wengine wengi ambao mlohudhuria hapa, tunatambua uwepo wenu. Sasa kitendo ambacho kinataka kufuata ni ufunguzi wa darasa ambalo liko mbele yetu, ambalo limefanywa kazi kubwa na ndugu yetu Darwesh Nyange pamoja na wale ambao walioambatana na wao wakazi wa hapa na maeneo mengine kwa ajili ya kuisha Uislamu maeneo haya ya Mongoroma. Baada ya hapo ya ufunguzi, Al-Habib ataingia upande wa umahati pamoja na mashehe kwa ajili ya Fatiha na kalma. Baada ya hapo tutaingia katika darasa hili sasa kwa ajili ya ibada ya swala ya dhuhuri insha Allahu taala. Sasa niwaombe wazee wangu tusogelee karibu pale ili tuweze kulifungua. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Sufyan kwa Allahu akbar walillahil hamdu. Allahu akbar kabira
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Inshallah, kabla ya dua walau kwa dakika moja nimwombe Darwesh mwenyeji wetu aweze kutuelezea historia fupi, na kisha wazee wetu tutawachia maiki kama watakuwa na jambo la kuzungumza mahali kama hapa, na hasa tufahamu hapa kuna namna gani kwa maslahi ya dini inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tuwashukuru wageni wetu kuweza kutufikia katika mji huu wa Mongoroma. Saidi, karibu sana, hapa ndo Mongoroma. Lakini sehemu hii Saidi hajapatapo kukanyaga Saidi kama namna ulivyokanyaga wewe leo, na ni sehemu ambayo kwamba ndo tumefungua zawi ya mwanzo. Kama unavyoona mazingira yake bado ni mazingira magumu, hata umeme hapa hakuna, maji. Inshallah tunaamini kwa baraka zenu Mungu atajalia kila la heri. Lakini pia tumefanya jitihada Saidi juu ya vijana wa hapa Mongoroma. Ilifika hatua tukaamua Saidi paka kuanzisha ligi ya mpira kwa ajili ya kuwapata vijana kujiendeleza katika madrasa. Lengo ilikuwa ni hilo, wakicheza mpira wakimaliza na wanasi, wakicheza mpira nikimaliza na wanasi. Alhamdulillah, mpaka vijana wakawaelekea pamoja na wazee wao. Na hadhara hii Saidi imeshikwa na vijana pamoja na wazee. Wametoa ng'ombe tatu vijana na wazee, pamoja na mchele mwingi tu zaidi ya kilo 700. Ni watu wa mji huu huu. Kwa hiyo tumepata faraja kubwa sana. Na mlezi wetu Sheikh Isa Jafari alitushauri jambo hili tulifanye, na ndio maana leo tukafanya. Na Saidi Sheikh akasema jitahidi sana masaidi wafiki hapa. Mzee wetu huyu amekuja kwa niaba ya Sheikh Abdul Qadir bin Muhammad Ramia inshallah. Mimi nadhani Mongoroma kiufupi ndio hivyo inshallah. Mungu ajalie kila laheri kwa baraka za Saidi, basi darasa zipate kudumu na watu wasome inshallah.
Haya, tukuombe Sheikh Isa Jafar, maiki nikupe wewe kisha utamkabidhi. Tukete. Tukae pale. Viti vipo.
Sheikh Ahmed.
Tutaomba tu baadhi ya watu hapa, wale wageni tutaomba, na wazee baadhi na vijana wengine. Sasa sisi tutashughulika na shughuli zingine kidogo. Tuombe sasa utulivu, kwa kuwa maneno yangu naendelea pale nilipokuwa nimekomea. Tuingie tu watu wachache, watu wachache.
Wazee ni muhimu, wametoa ng'ombe.
Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Ndugu zangu nyote ambao tuliohudhuria hapa, jambo la mwanzo ni haki yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ikiwa tuna tasarrufu kubwa kufikwa na wageni, walezi wetu, baraka wetu, na ikiwa kwa mara ya kwanza mzee wetu Al-Habib Asaid Muhsin kufika maeneo haya Mongoroma, lakini pili tunaye ndugu yetu Al-Habib Asaid Abdul Qadir Ibn Said Ahmad Al-Muhajir yuko hapa, lakini na murabbi wetu Fadilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Isa Jaafar tuko naye hapa, lakini na khadim wa ndugu yetu Sheikh letu Sheikh Abdul Nur kutoka Makina Road, Ahmad yuko hapa, na tunawakaribisha wote ambao mko hapa, kwa kuwa wakati nao hautoshelezi, na mimi nilisema niwafahamishe kwamba waliokuwa mbele yenu ni walezi wetu wa kiroho, na walilahi alhamdu. Na maiki hii pale nilipokuwa nimeishia kuzungumza ndipo nataka niipeleke pale pale. Mlezi wetu Sheikh Isa, maiki hii nikupe wewe kwa kuwa uko hapa na watu hawa wengine hawakufahamu. Kisha maiki hizi ukimaliza moja kwa moja utamkaribisha mzee wetu baraka yetu Al-Habib Said Muhsin, na moja kwa moja yeye atahitimisha insha Allahu taala. Tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mah wa yukafi mazida. Thumma salatu wa salam ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Nimesimamishwa mbele ya bwana mkubwa wetu, saidi wetu, baraka yetu, mtukufu wetu, kwa maana najikuta kama hapa tupo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana huyu tunamsimamisha ni mjukuu wa mtume wetu Muhammad. Kushotoni kwangu na kuliani kwangu kuna Said Abdul Qadir, hapa ni mjukuu wa Mtume Muhammad. Kwa adabu tuliosomeshwa na shekhe wetu Sheikh Muhammad Ramia, yeye mwenyewe alikuwa anawathamini sana masaidi, na mimi adabu inanipa sasa hivi sina cha kuzungumza, bali tunampa nafasi Said atuzungumze, baraka zake tupate, na kwa baraka babu yake Mtume Muhammad. Said, tunakukaribisha uzungumze.
Naam, tukushukuru sana Sheikh Isa kwa kuwa nimepewa maelekezo mengine. Tunao ndugu zetu ambao walioambatana Al-Habibi hapa. Nimwombe ndugu yetu kutoka Makina Road Sheikh Ahmad, kwa amri ya Said nimeambia nielekeze maiki hizi kwako, na kisha maiki hizi zitakwenda kwa ndugu yetu Al-Habib Said Abdul Qadir, na yeye atabaruku, na kisha maiki hizi zitarudi kwake kwa Al-Habib Said Muhsin. Haya ndio maelekezo ambayo nimepewa, na maiki hizi sasa nikurejeshee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sina la kusema mbele ya Alhabib Said Muhsin bin Said Ali Badawi Jamalul Laili pamoja na Sheikh Isa hapa na mashaikh wengine na masharifu, ila nimesimamishwa kwa imtithali al-amr, niseme mawili tu, madamu leo tuko hapa kwa ufunguzi wa Zawiyatul Qadiriya pamoja na hafla ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Basi bila shaka ikiwa sisi ni watu wa tariqa, tariqa hii maana yake tunaifahamu na tunalifanyia kazi, au ni kubandika jina tu kwamba sisi ni watu wa tariqa? Atariqatu hiya tariqun yaslukuhu al-abdu lilwusuli ila ma'rifati llah. Tariqa ni njia anayoifuata au anayopita mja kwa kumjua Mola wake kwa undani.
Wahia tarika hiyo tarbiyatu nafsi wa tazkiyatuha, ni malezi ya nafsi na kuisafisha. Waliltizamu bilqur'ani wassunnati dhahiran wa batina, na ni kufungamana na Qur'ani tukufu na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na dalili ya kuwa tarika ni kufungamana na Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, wale wanaojitahidi kutafuta njia yetu ndiyo tutawaongoza katika njia zetu. Mola atuambia Subhanahu wa Ta'ala. Basi ikiwa wewe ni mwana tarika, tarika hii ina malengo, ina faida, unayafahamu ewe muridi wa tarika. Malengo ya tarika, sada wanasemaga ni malengo manne: tarbiyatun nafsi wa tahdhibul akhlaqi, alwusulu ila maqami alihsan wa ziyadatu mahabbati llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo malengo manne ya kuwa mwanatarika anajua haya ndiyo malengo. Faida za tarika nayo ni mengi. Hapa nikisema nitazungumzia mengi takuwa nakosea adabu mbele ya sada hapa inshallah. Kwa hiyo leo tumebahatika sana kuhudhuria hafla ya ufunguzi wa zawia ya tarika pamoja na hafla ya kutukuza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi tusemeni alhamdulillah. Na wasia tunaopewa na masada ni tushikamane kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane kiikhwa wa umoja. Wakati tunatukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima tuepuke na yale yanayoharibu sifa za maulidi kufanya, kujiepusha na sifa zote ambazo zitaleta au itaharibu hata walau kidogo. Mfano, kuchanganyikana wanaume na wanawake, au wanaume katika zafa, anakuambia anasherekea hafla ya mazazi Bwana Mtume Muhammad, bali yeye ndio anakata viuno ile, waliyadhu billah. Kwa hivyo hapa huu mji wa Mungoroma nafikiri ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, na ni bahati kubwa sana kufika na As-Sayyid Al-Allama As-Sayyid Muhsin Ibn Sayyid Ali Badawi hafidhahu Allah Ta'ala wa akthara Allahu amthalahu fina. Basi kufikia hapo, naona nimechukua amri ya Sayyidi na yale nimeyakosea ataturekebishia yeye Al-Allama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran wa jazakallahu khaira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd.
Qulu al-haq subhanahu wa ta'ala, wama bikum min ni'matin famin Allah. Katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubakhtikia sisi kwa mchana huu ni moja au mambo mawili. Jambo la kwanza, kutusogezea moja kati ya warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama na Ahlulbeiti Rasulillah, na kitukuu cha mabwana wakubwa kwenye kijiji chetu hichi ni kheri kubwa na ni neema kubwa kwetu sisi. Tunahitaji kila mmoja wetu aihisi hii neema na aihudhurishe kwenye akili yake. Kwa nini? Kwa sababu tunapowaona vitukuu vya mabwana wakubwa kama hawa ni kheri kwetu kwa sampuli nyingi au kwa aina nyingi. Kwanza kabisa, kuiona tu sura yake ni neema kwetu sisi, kwa sababu tusiiangalie sura yake, sisi tuangalie yeye kamwangalia nani, na yule aliyomwangalia naye kamwangalia nani, na yule aliyomwangalia naye babu yake kamwangalia nani. Silsila inakwenda mpaka kwa Al-Habib Al-Azam Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Pia lingine, kukaa naye karibu, pumzi ambayo anaitoa na kuivuta, na sisi pia tunaneemeka pia kuivuta pumzi yake, ambaye na yeye kaivuta pumzi kwa baba yake, baba yake ile pumzi kaivuta kwa babu yake, babu yake kaivuta ile pumzi kwa Al-Habib Al-Qutb Al-Habib Saleh, na Al-Habib Saleh naye kaivuta pumzi mpaka silsila inaenda kwa Al-Habib Al-Azam Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hii ni katika neema kubwa. Hawa kazi yao, babu yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama alikabidhiwa amana, na hii amana ndiyo ambayo iliyomshughulisha na ikaendelea kumshughulisha mpaka leo hii. Babu yao hii amana inamshughulisha. Tukiangalia juhudi zao wazee wetu hawa, tukiangalia bidii zao wazee wetu hawa, tukiangalia kujitolea kwao wazee wetu hawa, sisi vijana tunajisikia aibu wakati wengine kufika mpaka kijiji kama hichi bila ya kulalamika uchovu, bila ya kulalamika baridi, bila ya kulalamika njaa, bila ya kulalamika matukio tofauti tofauti. Kuna wakati wanapata mpaka maradhi, lakini wanajipigilia nyundo na dawa ili mradi waiendeleze kazi ya babu yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Ni neema kwetu na ni kheri kubwa kwetu. Tusiangalie wao kama wao, ila tuangalie waliopo nyuma ya mgongoni mwao. Sayyiduna Al-Imam Al-Haddad anatuambia, Ahlul Bait al-Mustafa tuhri hum amanul ardi faddakiri shubbihu bil anjumi zuhri mithla ma kad jaana fi sunani. Hawa watu ukiangalia kazi zao, maumivu yao yaliyopo ndani ya mioyo yao na vilio vao viliopo ndani ya mioyo yao, wanaulilia umma. Ilikuja kwenye riwaya moja kati ya mahari ya Sayyidatuna Fatima mpaka leo hajakabidhiwa mahari yake. Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajha alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama kumtaka Nana Fatima, baada ya kutakiwa na kina Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, Lakini bid'atul Muhammadia hana amri ya kumwozesha isipokuwa kwa idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuja Saidina Ali, alipoingia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, akajiegemeza pembeni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama akamuuliza, una nini ya Ali? Ali alikuwa mdogo bado, aib, hakuweza kumwanzia moja kwa moja, akatingisha kichwa kama vile hakuna kitu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama ndo bingwa la kukashifu mioyo ya watu. Alivyoangalia moyo wake Saidina Ali, akagundua kwamba huyu jambo lililomleta anamtaka binti yangu Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha. Akamwambia, umekuja unamtaka Fatima? Akatingisha kichwa, hakuweza kumjibu kwa mdomo. Akamwambia, una nini cha kunilipa juu ya mahari ya Sayyidatuna Fatima? Akamwambia, sina kitu ya Rasulullah. Akamwambia, la, kuna siku tulipata ghanima kwenye vita, nikakupa dir. Dir ni ile ngao, nilikupa dir, unalo le dir? Akamwambia, ndilo nalo. Akamwambia, nenda kauze niletee dirham 400 ili iwe mahari ya Sayyidatuna Fatima. Akarudi Sayyidina Ali baada ya kuliuza lile, akamuita nana Fatima sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, akamwambia, ya Fatima, umekubali nikuozeshe Ali kwa mahari 400 dirham? Akamwambia, nimekubali, nimemkubali Ali, lakini mahari sijayakubali. Akashangaa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa nini? Pale pale Mola Subhanahu wa Ta'ala akamshusha Sayyidina Jibril, akamwambia, nenda kamwambie Muhammad, tunatoa mahari ya Sayyidatuna Fatima sisi pepo na kila kilichopo ndani ya pepo. Akaufikisha ujumbe Al-Habib Al-Azam sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama kwa Sayyidatuna Fatima, akamwambia bado siyakubali hayo mahari. Akashangaa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unataka nini Fatima? Hapa ndo tutawajua Ahlul Bait ni watu aina gani. Japo leo tunatolewa kwenye mioyo yetu, tunashushwa hadhi zao, wao wenyewe hawataki kupandishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ashawapandisha. Akamwambia, baba, mahari yangu mimi nataka shifaa ya umati wako siku ya Kiyama. Akashtuka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia, kwa nini? Akamwambia, naona vile moyo wako unavyoumia juu ya huu ummati wako, na mimi nitaka nishare haya maumivu unayopitia wewe babangu juu ya ummati wako. Mpaka leo mahari ya mama yao hayajatolewa, wameweka rahani kuulilia bado huu umma. Walipitia ya kupitia, na leo tunaona mifano yao. Sisi vijana tunatembea nao, kuna wakati sisi tunaona uzito, lakini tukiangalia wao tunajisuta. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki sisi kuwa karibu nao, na alichowaingiza kwenye mioyo yao walichopokea kwa babu zao, na sisi atupe inshallah. Tuwatumikie Mtume sallallahu alaihi wasallama, tutumikie na dini yake. Jambo la pili ni jambo ambalo tunaliona mbele yetu, ni jambo kubwa sana. Wanakwambia ahlu tasawuf, maadui wa binadamu ni watano. Adui wa kwanza ni an-nafs, adui wa pili ni ad-dunya, adui wa tatu wa binadamu ni ash-shaytan, adui wa nne wa binadamu ni al-insan, adui wa tano wa binadamu ni al-jahl. Nafsi yako ni adui yako, dunia ni adui yako, shaitani ni adui yako, binadamu mwendani wako pia au mwenzako pia ni adui yako. Halafu aljahl, ujinga, sababu ukiwa mjinga hutoweza kujua kuidhibiti nafsi yako, Hutoweza kujua kuipa mgongo dunia, hutoweza kujua kupambana na sheitani, na hutoweza pia kujua kupambana na binadamu mwendani wako. Hili jambo lilotuweka hapa ni jambo la al-ilm, ni jambo kubwa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anatuambia hibrul umma al-Imam Abdullah bin Abbas, illa liya'budun, maana yake illa liya'rifun. Jalla jalalu, ni mpaka madhumuni la kuwaumba munijue. Huwezi kumwabudu mtu kwa haki anavyotaka umwabudu kama humjui. Kama vile huwezi kujua, huwezi kumwogopa baba kama hujui ukali wa baba. Kwa hiyo kumjua Mwenyezi Mungu tunahitaji hichi kitendo ambacho leo tumekusanyikana hapa cha ilmu, tuweze kujua ni jinsi gani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni jinsi gani ya kujiepusha asiyotaka Mwenyezi Mungu, ni jinsi gani ya kuyafuata anayotaka Mwenyezi Mungu, ili tupate kusalimika hapa duniani, tusalimike na barzakh, tusalimike na akhera tunapokwenda. Ni jambo kubwa. Mwenyezi Mungu awatajaze kheri wale waliotengeneza haya mambo, na Mwenyezi Mungu awabariki wale waliotilia nguvu haya mambo, na inshallah Mwenyezi Mungu awakithirishe haya mambo. Chengine, mbele ya macho yetu tunafurahi tukiona mamama wanajitokeza kuitaka na kuisoma hii dini. Mamama ndiyo 70% katika malezi yetu ya watoto wetu. Malezi yanaanza nyumbani kabla hajaenda kwa mwalimu. Malezi yanaanza kwa mama kabla hajasimamia baba. Tukija katika historia za maimamu wengi, Al-Imam Shafi kalelewa na mama, Al-Imam Ahmad bin Hanbal kalelewa na mama, Abu Yazid al-Bustami kalelewa na mama, lakini wote ni wanachuoni na wote ni mabwana wakubwa. Kwa hiyo tunafurahi kuona kina mama amejitokeza. Natakiwa mtusaidie na sisi pia kwenye kulea watoto, ili sisi mababa siku ya kiyama tuepuke ile hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam alivyotuambia, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Almasulia ni makubwa. Harakati kama hizi zikikuwa zinatusaidia sisi kuweza kutimiza majukumu zetu na kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kufuata amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mambo kama haya ni mambo ambayo tunatia furaha moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, tunampunguzia ile hamu yake kuona umma unaopitia, umma unaopotea, umma. Mpaka leo hii anatuambia tu'radu ilayya a'malakum fa in wajadtu khairan hamidtullah wa in wajadtu ghaira dhalika astaghfir lakum. Nikiona mabaya mazuri namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, ujumbe wangu uliofikisha wameushika umati wangu. Lakini pia nikiona mabaya kwa umati wangu bado naulilia. Rahma aliopewa na Mwenyezi Mungu ni kubwa. Tukikutharisha vikao kama hivi, huenda na sisi tukautia furaha ule moyo wake, na sisi akatuangalia na yeye kwa jicho la huruma, akatujalia na sisi tukawa karibu yake. Na inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie kwenye vikao kama hivi, atuongezee baraka, atuongezee kheri, na awasimamie waliosimamia, awape juhudi zaidi, awape na himma zaidi, atengeze nia zao ziwe saliha, sadiqa, naqiya inshallah. Wama takallamtu illa limtithali al-amr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khaira kwa maneno mazuri. Naamini sasa tumefaidika. Ni maiki hii nirudishe kwa mlezi wetu Al-Habib Said Muhsin Ibn Said Ali Badawi. Ni muda wake huu wa kuzungumza na umma. Tafadhali mashukuru sana.
Bismillah. Sikai sisi.
Hapana. Si vizuri upumzike. Pumzika hapo, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumesikia tulioyasikia, tumefahamu tuliojaliwa, lakini twajua tumesimama hapa na tumekuwa kwenye kiwanda hiki, na mkusanyiko kama hunu ni mkusanyiko wa Uislamu. Hili twaliua bila shaka, tukiwa twaiua ni Waislamu, Uislamu ni sharti tuusome, tuweze kufahamu. Kama mimi Muislamu nimewajibika kuwa iye. Hii ni katika kupanua yale maarifa yako wewe kuwa ni Muislamu. Sasa anda kuichunguza mwenyewe Uislamu wako ni upi, kwani Waislamu ni wapi? Utanisamehe, mi lugha nyingine hunishinda, sharti nizungumze lugha ya kwetu amu, ila naamini katika niyazungumzayo 10, 5 au 6 utayapata. Kikao kama hiki Mwenyezi Mungu atawajazi kheri wale wote walioshiriki ili hiki kikao kifane,
Amin. Mashaallah. Amin.
sababu sioni kuwa watu wote nyote mmetoka hapa hapa ndani mwa kijiji, ila ni mchango, wale wametoka pale, wale wametoka pale, wale wametoka pale, mpaka sote tumekutanika mahala pamoja, na lengo ni kuuyua Uislamu. Uislamu kuuyua ndiyo sasa yahitaji usome. Kusoma, kuna kusoma kwa kushika kijiti ukaondoleza alifu b t f, ukafungua kitabu ukasoma bismillahir rahmanir rahim na zinginezo. Lakini kusoma kuna na wakati wa kusoma kwa kuondoleza na kuna wakati wa kusoma kwa kusikiza. Kama tumekuya hapa tukawa yale tutakayokuyasikia tukayaweka ndani ya nyoyo zetu na tukayua. Leo kulikuwa na kikao na kumkuya watu hata hatuwajui. Sisi ni Waislamu kama namna nyinyi mulio ni Waislamu. Naam, kutabakia masala mengi sana kutaka kuelewa hawa ni Waislamu wa namna gani, hawa ni Waislamu wa kutoka wapi, mbona Waislamu hawa twaweza kuwatofautisha na Waislamu wengine tuliokuwa nao karibu.
Hilo ni lazima litotokea maadamu mko mbali na sisi tuko mbali, tumezozoeana, ni sisi wenyewe tumezoeana. Mgeni yoyote atakaye kuingia hapa mutamfahamu ni mgeni, hana haja hata ya kuzungumza kwamba mimi ni mgeni. Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kutambua, si lazima uambiwe, utamuyua tu kwamba huyu ni mgeni na hawa kwao ni mahala kadhaa, na ulipokwisha kuelezewa kwamba tuna wageni masharifu, mawalii, walimu na watu wa kawaida. Sasa hapo huomeze kufanya hesabu mwenyewe, masharifu ni watu gani, walimu ni watu gani, mawalii ni watu gani, na watu wa kawaida ni gani. Wakati tukiwa namna hii, ndio sasa sote tutaiuliza sisi ni kina nani. Na ukiwa kwamba wewe sasa ni fulani, mbona mimi sikupata ina la kuwa ni kina fulani? Uliza ule alikuwa yeye akapata ina fulani, mimi nisilipate. Mbona ule hamkulwa shekhe? Nasikia kuna watu waitwa mashekhe, mbona mimi siitwi shekhe? Jielewe upungufu gani ulionao mpaka usiitwe shekhe. Hapo zengea namna ya kuweza nawe kuitwa shekhe kama ni mwanamume au ni shekhe mwanamke, lakini itakuwa umeze kuwa huyu amepata daraja ya ushekhe kwa sababu gani, na mimi mbona siifikii hii daraja? Kusoma. Nimefurahi kuiona zawia ya Qadiria. Ilipokuwa Muislamu ni lazima awe amuyua Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote. Mwenyezi Mungu asimtoke ndani mwa fikra yake kabisa. Kila endapo, kila saa ayue mimi nina Mungu. Lakini suala ni kwamba Mungu mwenyewe uko wapi? Mungu hako mahala, uko na wewe mahala ulipo. Muelewe Mungu, ndicho kitu cha kwanza cha kumwelewa Mungu. Mabwana walotangulia nyuma walijaribu kuwafanya watu wamuyue Mungu kupitia hizi zawaya, Qadiria, Shadhilia, Alawia, misikiti, sehemu fulani ambazo kwamba ni za kwenye adhkari. Sasa ukienda ukiingilia na watu kama wale, utawasikia maneno yao sio maneno ya kawaida tuzungumzayo mimi na wewe. Wao saa zote ni kumtaya Mungu, mpaka ukiwa pamoja na wao utaiona na wewe pia wataka kumuyua Mungu. Msome Mwenyezi Mungu, ndicho kitu cha kwanza cha kumuyua Mwenyezi Mungu. Msome Mwenyezi Mungu uyue kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na huyu ndiye Mungu wako.
La sharika lahu, hana yoyote mwenye kushirikiana naye. Kazi zote za ulimwengu hizi, mvua, jua, nyasi, mimea, yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu, wala hana mfanya kazi kwamba ana kampuni fulani aitawalizie ni yeye, na yeye ndiye atumia watu wende wakafanya kazi ya kumeza mimea, au wenye kuweta maji, au wenye kutengeza mengine yoyote yaliyoko ndani mwa mwili ama yaliyomo ndani mwa mazingira yetu. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kulitoa jua kila siku mashariki likenda magharibi. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kufanya ulimwengu uwe na giza usiku mpaka iwe akawa mtu haone hata endapo. Mwenyezi Mungu yafaa kuchewa, aogope Mwenyezi Mungu. Kisa kwa yote ayafanya yeye peke yake, si wewe kwa umetukua jembe umekwenda kulima, umeweka mbegu, zimetoka mbegu, mbegu umetoka mti, mti umezaa. Kitu gani ulichokifanya katika ule mti toka ikiwa ni mbegu mpaka ukatokeza ni mte, na mte ukakua ukawa na mayani, ukawa na matandu, ukatoka kisuke, ikatoka buru, zote zile ulifanya kazi gani wewe? Utaona haikuweko chochote isipokuwa pengine ni kukaa katika shamba kuangalia ndege wakiingia katika shamba uwafukuze, ni hayawani, ng'ombe, mbuzi wakiingia katika shamba uwafukuze. Lakini huyui ni kitu gani kilichofanyika mabadiliko mpaka ikatoka tembe ya hindi. Yale mahindi tunayavuna siku hizi, zile tembe zilitoka vipi katika ule mti ambao kwamba waliouweka chini? Elewa, ni Mwenyezi Mungu ndiye afanyao hayo. Ukimwelewa Mwenyezi Mungu ndiye afanyao hayo, basi huna budi mategemezi yako na dua zako na maombi yako na mahitaji yako yote uhitajie kwa Mwenyezi Mungu. Naam, ndiyo itakanayo, ni lazima kila mtu awe atamtegemea Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe alizungumza Allahu Samad, yeye ndiye mwenye kutegemewa kwa haja zote. Tukisha kuwa tutamtegemea Mwenyezi Mungu katika haja zetu zote, na haimaanishi kwamba kutegemea Mwenyezi Mungu katika hali zote ni kufanya nini wala ni kufanya nini, bali ni kuelewa kwamba lolote fanya lazima ufanye, lakini usitukulie kwamba hii nililolifanya ndilo litakalokunipa matarajio ni yatakayo siku za mbele. Muachie Mwenyezi Mungu. Nenda katika ardhi yako, uteme, ulime, umeze na upande, uweke mbegu ndani mwa mchanga. Sasa mwangalie Mwenyezi Mungu kitu gani atakaye kukupa, sababu Mwenyezi Mungu ataka akuone umeanza naye akumalizie. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Akituambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ukiwa na bidii basi Mwenyezi Mungu atakupa. Na bidii kama hii ambayo kwamba imezofanyika hapa, nimefurahika kuona watu wote wakati kama huu tumekusanyika mahala hapa. Lakini tuelewe kitu ambacho kwamba kilichokusanya hapa ni Mwenyezi Mungu.
na mtume wake aliotumilizwa na Mwenyezi Mungu kuya kutuongoza katika njia ya sawa. Si ujanja wako wala wa yoyote, ile ni taufiki Mwenyezi Mungu alikuwafikia, shamba yako ikanawiri, mwingine shamba yake isitoke chochote. Kazi ulofanya wewe na mwingine mulioko katika ardhi moya ni hiyo hiyo, lakini wewe Mwenyezi Mungu akakuwafikia shamba yako ikanawiri, mwingine Mwenyezi Mungu asimwafikie ikawa shamba yake haitanawiri. Hayawani wako wakakithiri, wakawa wengi, wakazaana wakazaana mpaka ukashindwa na hisabu yao. Na mwingine ikawa kila kikua hufa, huzaa, vijana zikipotea. Kitu kilioko kati ya baina yetu sisi ni namna gani tulimwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Uislamu ni iman. Iman ni kuwa na fikra ya kuwa wewe una Mungu katika kila jambo lako. Tumefurahi kufunguliwa zawia na mwalimu ambaye kwamba amezoekwa kwenye zawia ajaribu kadri iwezekanayo Uislamu ubakie hapa na uingie kwa wingi zaidi. Tumemsikia mwalimu ambaye kwamba yeye ajaribu kuwafanya watoto wawe wasome. Kusoma kwa mwanadamu ni lazima. Kila mwanadamu ni lazima asome, awe mume awe mke. Kama nilivyosema, sio lazima kila mtu achukue juzu au atukue kalamu na kitabu aandike. Kuna wawezao kuandika na mikono yao yakubali kuandika, sababu kule kuandika sio kwamba utaandika kwa namna utakayo wewe. Lazima utabe maandishi yaandikiwayo na watu, ili kile ukiandikacho mwingine naye asome ajue ulinena nini. Sasa wale ambao kwamba hawawezi wahudhurie katika hilaqi dhikri, wasikie maina ya Mwenyezi Mungu, wasikie dua, wasikie, waone namna wale ambao kwamba ni Waislamu wenye kusoma na kuelewa wafanya nini na sisi tufanye nini. Illam takunu mithlahum fatashabbahu inna tashabbuha birrijali falahu. Tuambiwe ikiwa utakuwa ni kama wao basi jifanye kama wao. Lakini hakuna ambaye kwamba yeye hataweza kumtia Mwenyezi Mungu ndani mwa moyo mpaka kuwa yeye atakuwa ni mwenye kujiigiza. Usiigize. Kile unachokiweza kifanye. Waweza kuhifadhi msahafu mzima, hifadhi. Waweza kuusoma msahafu mzima kwa kuangalia, soma. Huwezi, lakini usikose sura mbili tatu katika kichwa chako na ulimi wako kuweza kusoma, sababu ndicho kitakachokukusaidia katika kufanya ibada. Ibada bila ya Qur'ani itakuwa si ibada, sababu Qur'ani ndiyo yenye kukufundisha namna ya kufanya ibada. Kwa hivyo mamama, mababa, shirikianeni na mwalimu, mumuyue mwalimu ana dhiki gani, mbona wanafunzi siku hizi hawendi madrasa? Mumuyue mwalimu ana dhiki gani, mbona wanafunzi mefungwa madrasa? Tusimwatie mwalimu peke yake jukumu, kwa kuwa wewe twakulipa pesa. Pesa haziwezi kufanya kazi. Tuchukue mfano, Tumezungukwa na mashule kila sehemu, na kila shule ina kamati ya kuifanya ile shule itoe wanafunzi wazuri, na madrasa na iwe hivyo hivyo. Mupekeshe mambo kwa kamati, nyinyi kwa nyinyi mkijuana, hawa ni wasimamizi wa madrasa, hawa ni wasimamizi wa shule, hawa ni wasimamizi wa kamati kadhaa. Ndio umoja watakapokuwa umefanya kazi. Na tukija mwakani insha Allahu Taala tuone, tusikie, tuambiwe kweli yale maneno yalikuwa yafaa na tumepiga hatua kadhaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana. Tumwambie Alhabibi jazakallahu khaira, jazakallahu khaira, jazakallahu khaira. Maneno yake yamejitosheleza na wala haihitaji taaliki, na kama tulivyosikia mwisho wa mazungumzo yake kwamba tuendeleeni kufanya bidii mwakani biidhnillahi karim, basi akute mabadiliko kwamba yale alikuwa akiyasema yamezaa haya. Alhabibi, tukushukuru kwa hili. Tukurudishie maiki hii tena kabla ya shukurani kwa Sheikh Wakata, kwa kuwa kila mmoja na haja zake hapa. Sheikh Wakata akimaliza kutoa shukurani, basi tumpe ruksa Alhabibi, watu tufanye ibada ili aweze kukimbilia na ratiba, kwa kuwa pale hatujafanya dua, basi mkusanyiko wote huu na mambo ya pale na ya hapa, Alhabibi atahitimisha insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakati tukiomba dua tusiinue mikono tukaitikia amin. Fikiria lile ambalo kwamba wataka kumuomba Mwenyezi Mungu ni gani. Lakini ukiinua mikono ukaitikia amin itakuwa kama ni wimbo, Allahumma kadha amin, Allahumma kadha amin, Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambua haja yoyote ndani ya roho yake, lakini kila mmoja katika haja aliyokuwa nayo, si moja, pengine zaweza kuwa ni kadhaa, ile ambayo kwamba iko mbele na imemtia dhiki na imemkwaza, akaribishe kumwomba Mwenyezi Mungu. Mungu atujalie kheri, Mungu atupe furaha. Kheri ni kila jambo zuri, furaha ni kila lenye kufurahisha. Hapo hesabu itakwenda mbali sana, haitobakia katika maneno mawili. Mwenyezi Mungu aelewa lipi lenye kutufaa atufanyizie. Mungu aelewa lipi lenye kuwa ni midhara kwetu atuepushie. Yeye peke yake bila ya kushirikiana na yoyote ndiye awezaye kufanya kila jambo. Yeye peke yake ndiye mwenye kutuyua sote hapa dhiki zetu na hali zetu, aliyekuwa ni maskini, aliyekuwa mgonjwa, aliyekuwa na lolote ambalo kwamba alikuwa nalo, yeye ayua. Sasa tu wewe ukiitikia amin, ni kwamba wamwambia Mwenyezi Mungu, niitikie dua yangu, nikubalie dua yangu. Kwa hivyo mimi nikizungumza, wewe mwambie Mwenyezi Mungu nikubalie dua yangu. Lile neno ambalo kwamba nimelizungumza mimi na limekugusa, basi mwambie Mwenyezi Mungu nikubalie dua yangu. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna walmuslimin. Allahumma kfina wa iyahum sharra masaibi dunya waddin. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ewe Mola, tufariji, utuepushie dhiki sote tulioko hapa. Ewe Mola, tupatie mivua yenye kheri, ithamiri ardhi yetu, itengee mii yetu, itengee nyoyo zetu, watengee hayawani wetu, kutengee kila kitu chetu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Shukran, jazakumullahu khaira. Nimpatie sasa Shekhe Wakata aweze kuhitimisha kwa shukuran, kisha baada hapo msafara utaingia darasani kwa ajili ya ibada ya swala ya dhuhuri. Na alhali julu tumeambiwa baada ya msafara tu kuondoka na jambo lako hapa. Shekhe Wakata kwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa nawashukuru mashekhe zangu, masharifu, pia madaroeshi, pia na wageni wa kutoka sehemu mbalimbali. Awali yoyote kabisa ninawashukuruni sana kwa ujio wenu katika kijiji chetu hiki cha Mongoroma. Makusudio makubwa kabisa ni kwa ajili ya ufunguzi wa zawia ambayo ni tayari muda mfupi tumefanya zoezi la kuifungua pale na viongozi wahusika wa zawia. Kwa hiyo hilo tumefarajika sana, na ni kwa juhudi za Sharifu au kwa juhudi za darwishi wetu Nyange, tukiwa tumeshirikiana naye katika kata hii, kwani jambo hili si lake peke yake, bali ni kata nzima, Waislamu wanaume na Waislamu wanawake wa kijiji hiki cha Mongoroma katika kata yetu hii ya Seria. Kwa hiyo sisi sote kwa pamoja tumefarajika sana, kwani ufunguzi huu wa zawia basi iwe ni mwendelezo, na mwendelezo wake ni kwamba ni hili ni darasa, basi watu wasome, vijana wasome, wakina mama tusome, na pia wakina baba tusome. Tukipata hizo elimu, basi ndio maisha yetu yatakuwa mazuri hapa duniani mpaka kesho akhera. Tumsalieni Mtume. Ndugu zangu, nadhani nimesimamishwa kwa ajili ya kutoa shukurani kwa uongozi mzima, viongozi wetu ambao wako wa kitaifa hapa. Kwa hiyo tumefurahika sana kwa ujio wenu. Mimi nasema karibuni sana, karibuni sana. Kwa yale ambayo mliokuja nayo, basi sisi tuko tayari kuyapokea, na sisi yetu ambayo yale tutakuwa nayo, basi inshallah muwe radhi nasi kuyapokea. Kwa hiyo kwa yote haya niliyozungumza, basi mimi nasema insha Allahu taala, karibuni sana, karibuni sana.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Inshallah niombe tuache njia hapa kwa ajili ya viongozi wetu wapite, na maiki hizi namkabidhi Alhaji Lutu, yeye atajua namna kufanya.
Sikiliza, mimi natakiwa nipate idhini kwanza kwamba mnafanya nini, alafu ndio niweze kusimama. Sharif, wameniambia kwamba nitakiwa nichangishe. Sasa katika kuchangisha lazima nipate idhini zenu. Mimi siwezi kusimama, wao wakikuondoa wewe hapo, mimi wasikia mimi naongea itakuwa sio sahihi. Kwa hiyo mimi nataka idhini kwamba wameambiwa tuchangishe, kuna jambo la maendeleo, lakini idhini yako.
Idhini nakupa, lakini pia sisi sharti tuweko, tukiondoka watoto hata watakimbia.
Naam. Sisi tunaondoka wote, lakini no.
Sisi tukiondoka kwenda kuswali, utaweza kupiga makelele peke yako hapo.
Naam. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jamani, mimi nimesimamishwa kwa jambo moja tu na kwa idhini ya Sharifu, na lile nilikuwa nimelifikiria ndicho Sharifu alivyoniambia. Mimi nikamwambia siwezi kusimama bila idhini ya Sharifu, na nikamwambia naomba idhini, akaniambia sawa, na sisi hatutoondoka wewe ukiwa unaongea peke yako. Tumswalia Mtume. Kwa hiyo Darwesh Nyange, ili nimepewa idhini hapa. Maana mimi nilichelea kwamba mimi nisimame bila wao kuniridhia. Jamani, kuna kitu kimoja tena, kina mama nyewe mko wengi sana, nataka mchango wenu uzidi. Shida yetu nini hapa? Maana tunaweza kuna changa tu alafu tuelewe linahitaji nini.
Bweni matofali 2500.
2500. Mimi nasema tusipate chini ya 500,000 hapa hapa. Kama tutakuwa hatujapata tumefeli. Lakini wapo ambao mimi nategemea we unawajua, Mwenyezi Mungu amewaruzuku, sawa? Tupate watu 10 au 5 50,000 50,000. Arabu njoo. Kasimu yuko wapi? Tupata 500,000, alafu naomba 10,000 10,000 kwa kina mama. Wale wa kina mama naomba mchango wenu, mkipata chini ya 200,000 basi tayari mmemwangusha Darwesh Nyange. Na ni kwamba wale 50,000 njoo Arabu njoo, wakina mama wa 50 naomba wapo kwa sababu ya tini, lakini alafu naomba tufanye alam nashara. Tutamuita hata sharifu yeyote yule, sisi hatuna ulimi wa kuomba dua, lakini tutamuita sharifu yeyote hapa aje afanye dua kwa ajili ya kina mama, atufanyie alam nashara. Hilo ni jambo. Wenye 10 5,000, wenye 2,000, wenye 1,000, changeni. Hakika tumepata 500,000.
Naam.
200,000 tumeshazipata kwa familia na dada yangu. Hizi twazipata Sheikh. Allah, 200,000, 100,000 basi.
Kuna 100,000 hapa. Ya hajati.
Takbir. Mtu tumfanyie mama alam nashara hapa hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Tuna 350,000, bado 150,000. Kama hamjapata inabidi mimi kwamba nidaiwe, na mimi nitadhamini 150,000 kama haijapatikana.
Wakina mama msikubali.
Sasa kama mtaamua mimi niende na thawabu zenu, basi semeni. Na kama hakuna andikeni majina, hata 5,000 andika kwa Darwesh Nyange. Naomba mtu apite pale, kina mama washindwe kuchukua pochi ile. Hii ndio ijaza mimi niliyopewa. Sasa mimi sintorudi nyuma kuona kwamba hapa tukija mlango hamna, tukija sijui kitu gani hakuna. Tuliunda grupu, si ndio? Kwa ajili ya bati. Na Mwenyezi Mungu ametujalia na bati tumepata. Sasa tunapotembea, Sharifu kasema tuache athari, akikuta mwakani akute jambo lingine. Hata sisi tukute jambo lingine kimaendeleo, pamoja na elimu. Naomba tuleteni 10,000 5,000. Wakina baba mlioko huko, leteni 1,000 2,000, naomba zije hapa tuweze kupata hii 100,000. Weke pembeni, 100,000 weke pembeni, tunatafuta 150,000. Kama hazijapatikana basi jukumu liko kwangu kwa sababu umenisimamisha.
Hii sio ria, isipokuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naomba tupate 150,000 tofauti na hii laki 500 ambapo nyinyi mnakusudia kupata nini?
Matofali.
Matofali. Tofali moja ni 1,100. Hapa tukipata 500,000 tumepata tofali ngapi Sheikh? 50, sio?
Naam.
500 tofali.
500.
Tofali 500. 500 tutakuwa tumepata sehemu kubwa kabisa. Naomba msiniangushe.
Inshallah.
Msiniangushe chini ya laki na, yani chini ya 500,000. Wakina mama toeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama una matatizo na mume wako, una matatizo na watoto wako, una matatizo na majirani yako, ndio sehemu leo masharifu wamefika. Hakuna tena mahala pengine pa kusingizia. Ni wale ambao hawajui, imani zao zinakuwa kidogo zina matatizo, ndio hamjui maana, hawajui maana ya sadaka. Naomba msiniangushe chini ya 150,000. Nasubiria zilizoko kule, lakini unapotoa tumeambiwa na Sharifu ukusudie jambo lako. Hata kama unalima upati, sadaka ndio kila kitu. Una matatizo na familia, sadaka ndio kila kitu. 200, 500, naomba zije hapa tuwe tumepata 500,000. Hatujapata 500,000 basi tutakuwa na mtihani. Naomba wengine wale ni watoto. Hapo upande wangu wa kulia wazee hapo waliokuwa wamesimama, naomba tupate 500,000. Hizo shilingi ngapi hizo?
Hii 100,000.
100,000. Basi naomba takbir. Bado 50,000 naona zinakuja kule. Mimi nimefurahi na nimecheka kwa sababu tayari nilikuwa nimefungwa jela hapa. Wallahi nisingeondoka bila ya kuweza kukamilisha hilo jambo. Na hili jambo nimeambiwa, lakini mimi tu nimehisi kwamba tupate 500,000. Naomba tuweze kupata hizo, alafu tumtafute kama Sharifu yupo aje atuombee dua inshallah. Tuko pamoja? Hii ya kwangu hii.
Sawa.
Hiyo laki iweke pembeni.
Naam.
Sawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. Iweke hiyo ambayo na hawa hapa kama hawana watakutumia kwenye simu.
Inshallah.
Unajua tu hawawezi kukosa kwa sababu wafanya biashara.
Inshallah.
Haya, yani dada yangu hii hapa.
Allah.
Amin inshallah. Amin.
Amin inshallah. Barakallahu fikum.
Asante. Haya, naomba mimi na imani, ngoja nimtafute Sharifu aliyeko karibu pale aje awaombeeni dua. Sisi hatuna ulimi. Mimi na
Naam.
sawa.
Mimi walifa Mongoroma nitachukua shilingi 100,000.
Amin. Amin inshallah. Amin.
Inshallah.
Amin. Hapo na.
Haya. Kuna mtu anaahidi kasema yeye ataleta shilingi 100,000 ni katika mahalifa kina mama Mongoroma hapa.
Na. Takbir.